Mimi huwa nasema sikumbuki chochote nilitokaje kule juu. Ninachokumbuka tu nilijikuta niko duniani. Sijui wenzangu, lakini mimi nilijikuta niko duniani tayari naanza kupambana na maisha. Yaani nilikujaje sielewi. Akili za kibinadamu nyingine kianza kutafakari sana, nasema laiti angeniuliza na kupeleka duniani, ningemwambia mimi siendi. Hizo ni akili za kibinadamu, baada ya akili kupambanuka na kuona mambo yanavyochanganya. Haleluya. Nijitambulishe tu kwa majina, naitwa Salome Godwin Luhele. Baba yangu mzee Godwin Luhele ni babu, wote hawa wametangulia mbele ya haki. Ni mwanamke ambaye nimeolewa, nilifunga ndoa na mume wangu Dr. Osborne Kimanuka mwaka 1989. Namshukuru Mungu kwa neema yake tunaendelea. Familia yetu na watoto watano. Lakini kati hao watano yule mkubwa wa kiume alishaoa na watoto wanne, na yule mwingine ambaye ni mkubwa wa kike alishaolewa naye na watoto watatu. Sasa ukijumlisha wale walioongezeka, ina maana watoto wanakuwa saba, si ndio? Na wajukuu wanakuwa wangapi tena? Saba. Ni kwa neema ya Mungu tu. Haleluya! Ndiyo, ninaitumikia serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kama afisa muuguzi msaidizi. Niko pale mji wa Nzega na hospitali yetu inaitwa ni hospitali ya mji wa Nzega. Niko pale tunawasaidia wananchi wa serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa neema ya Mungu. Haleluya. Lakini zaidi sana ninamtumikia Mungu aliye hai. Haya yote weka pembeni, ninamtumikia Mungu aliye hai. Ni heshima kubwa sana. Mimi nasema Mungu amenipa. Kumtumikia Mungu ni heshima kuliko kitu kingine chochote. Na mtu akimtumikia Mungu, yule mtu Mungu atamuheshimu. Hivi ni nini tena unataka kwenye hii dunia? Kimtumikia Mungu, Mungu atafanya nini? Atakuheshimu. Sasa kama Mungu akikuheshimu, unataka kitu gani kingine tena chini ya jua? Ni bora ukamtumikia Mungu. Haleluya. Amen. Hizi zilikuwa ni salamu tu napita. Sasa ngoja tusome neno la Mungu. Nitaanza kwa kujikumbusha. Najua unajua Mungu yupo, unajua mbingu ipo, lakini siwezi kwenda kwingine kokote, inabidi nianzie hapa kwanza. Nianzie ya kwamba ni kweli Mungu yupo na ni kweli mbingu ipo. Ndugu zanguni, ni kweli Mungu yupo, lakini kweli nayo mbingu ipo. Takwambia vizuri kwa nini mpaka nikafikia na kuandaa somo la namna hii. Wale ambao wamepita YouTube, hili pia lipo ya kwamba ni kweli Mungu yupo na mbingu ipo. Inaweza nikawa nikapata msomaji ambaye ni mwepesi ili tukomboe wakati. Inawezekana?
Baada ya hayo nikaona, na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya Mwana-Kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na Mwana-Kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne.
Sifuri mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina.
Amen. Soma tena kitabu hiki kitakuwa nadhani cha mwisho, Ufunuo 21. Sogea mbele, ni Ufunuo 21, utasoma mstari wa 23 mpaka 27 mwisho.
Ufunuo sura 21 kuanzia 23.
21. Ndiyo.
Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni Mwanakondoo. Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo.
Amen.
Amen.
Ninakushukuru Mwenyezi Mungu. Ninakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Ninakushukuru Baba katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo tumelisoma, masikio yetu yamesikia. Lakini tunakuhitaji Bwana kwa ajili ya haya. Tunakuhitaji Bwana yakadumu ndani ya mioyo yetu na kuimba kila itwayo leo. Baba, tunakuhitaji mahali hapa ukatusikizishe yaliyo yako. Tunakuhitaji Bwana, mapenzi yako yatimizwe juu ya maisha yetu, ili kwamba tuweze kustahili kuingia katika ule mji mtakatifu. Kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu hatutaweza, lakini tukiwa na wewe na nguvu ya Roho wako Mtakatifu tutaweza. Maana yale yasiyowezekana kwa akili za kibinadamu, wewe Bwana unaweza. Nami ninaomba ukaweze kutuwezesha kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Amen. Tumesikia neno la Mungu, ni Kiswahili tu kinaeleweka. Lakini nataka niseme ni nini mpaka nikafikia hatua naweza nikaambia ulimwengu ya kwamba ni kweli Mungu yupo na ni kweli jehanamu ipo. Nataka nikurudishe kule nilikotoka. Mimi ni mwanadamu kama wewe tu ulivyo. Nimewaambia kwamba mimi ni muuguzi. Nimesoma chuo cha Nursing School Nkinga, kiko Tabora. Kwa miaka ile wakati tunaanza, nimesoma mwaka 94 mpaka 98. Uuguzi tu peke yake bila ukunga ulikuwa unasoma miaka 3. Kwa nikasoma miaka 3 nikamaliza. Nikasoma tena ukunga miaka 4. Na kazi hii nimeanza kuifanya kama mfagiaji. Kwanza nilianza mwaka 92. Kwa 92, 94 ndo nikapata hiyo neema ya kwenda chuo cha nursing. Nimemaliza hiyo 98 nikaingia kwenye ajira. Nimefanya kazi pale Nkinga, baadaye tulihamia Nzega kwa sababu mume wangu alihamia Nzega, ikabidi kumfuata. Haya ni maisha, kila mtu anapambana, si ndio? Unapokwenda kusoma unapambana, unajaribu kuyaweka maisha sawa. Unapoenda kwenye biashara unapambana, unapokwenda kwenye kilimo, ina maana unapambana katika hali ya kuhakikisha maisha yako yanakaa sawa, usikose chakula, usikose pa kulala, si ndio? Na kadhalika, na mahitaji ya kibinadamu yaliyoko katika ulimwengu huu. Lakini baada ya miaka mingine tena kadhaa, mahangaiko yanaendelea, tunajaribu kuyaweka maisha sawa. Nikaenda tena kusoma Kibosho School of Nursing ambayo iko Moshi. Nimesoma kule nikamaliza. Haikutosha, bado mawazo yananituma nisogee mbele. Dhamira yangu ilikuwa kwamba nisogee mbele juu ambako pengine yamkini ningeweza kupata kipato kizuri. Na dhamira Sapoti watumishi wa Mungu. Mimi ninafikiria hivyo, kumbe anayetafutwa ni mimi mwenyewe bila kujua. Nikatoka tena nikaenda chuo kikuu cha Mzumbe. Amen. Najaribu kukupitisha, sio rahisi kila kitu kusema, lakini yale ambayo Roho Mtakatifu ananiwezesha kukupitisha, yale ambayo ndio nitakwambia. Amen. Sasa nataka kusema nini? Mawazo ya kibinadamu huko kote napita, maswali najiuliza. Tumesoma historia, na wewe utakubaliana na mimi. Walimu waliotufundisha historia wakasema ya kwamba binadamu ametokana na sokwe, si ndio? Tumemezeshwa hayo. Nilipokutana na watu wa sayansi, watu wa sayansi ndo wanakataa kabisa Mungu hayupo. Naona mambo haya. Tuko duniani tunaendelea kuishi jamani. Na mimi nasema ni neema ya Mungu tu iliyonipa kuyafikiri hayo. Maana kwa nini wengine wasiyawaze? Lakini mimi nikayawaza na hata nikaamua kuchukua nini hatua. Lakini ashukuriwe Mungu. Leo hii wanasayansi wameanza kukubali Mungu yupo. Haleluya. Ni kama wiki mbili tatu nilikuwa napita kwenye mtandao nasoma, nikakutana na madaktari ma specialist wa kizungu wanne wameprove na wameandika vitabu proven heaven is real. Haleluya. Sio mshangilie Mungu. Hata wenye akili ngumu wameanza kulipokea neno, si ndio? Sasa wameanza kukubali, lakini kule nyuma tulikotoka walikuwa wanakataa. Ambao naweza nikakumbuka kati ya hawa ma specialist, kuna mmoja ni engineer na dereva wa ndege. Huyo ameandika kitabu, na mwingine ni specialist wa magonjwa ya uti wa mgongo. Hawa wote ni wazungu, wameandika vitabu, wamekubali mbingu ipo. Kwa usicheze na wokovu. Haleluya. Sasa katika yale maisha nawaza sasa, nikaanza kuwaza hivi vitu lakini vinakuwaje? Mimi nimepita Sunday school, niliambiwa Mungu yupo na sadaka tulikuwa tunapeleka, lakini hawa wanasema tumetokana na soko, hawa wanakataa kabisa. Wahubiri wanasema mbingu ipo. Wao sasa wakaenda mbali kabisa, wakasema na jehanamu ipo. Kasema sasa hii dunia ni nini? Nikawa najiuliza, akili yangu inajiuliza, nishike lipi? Nishike mimi nilitokana na sokwe, nishike tu mbingu haipo au Mungu hayupo kama wanasayansi wanavyosema, au nikubaliane na wahubiri? Lipi ni la kweli? Umeona? Naweza nikashika hawa wanaotuambia Mungu yupo, nikajinyima raha za dunia hii, kumbe hata Mungu mwenyewe hayupo. Sasa nitakuwa nimefanya nini? Na pengine nikaishi tu maisha ya ovyo ovyo, halafu mwisho wa siku nikaondoka, kumbe Mungu yupo. Nikikutana naye nitasema nini? Moyo wangu kahangaika sana. Nikafika mahali nikasema hapana, nataka kujua kama Mungu yupo. Nikaanza kuuliza Mungu uko wapi? Nikaanza kujiuliza kwa fikra zikiumia, hivi Mungu kweli upo? Mbona haya mambo yananichanganya? Mimi nataka kujua kama upo. Na hakika yake kama nitajiridhisha, ujidhihirishe kwangu, useme na mimi kama ulivyokuwa ukisema na mitume na manabii zamani, sawa sawa na neno lako. Utakapojidhihirisha kwangu na nikaamini kwamba haya yote yanafanyika ni kwa sababu wewe uko, mimi nitakutumikia. Ni mwanamke ambaye siwezi, wakati huo nilikuwa siwezi hata kusimama tu, yani kutoka kule nyuma kuleta sadaka hapa mbele, nilikuwa natetemeka. Ukinipa mtihani, simama mbele ya watu jitambulishe, ilikuwa ni kazi siwezi, ni ngumu. Nikasema Mungu, wewe ni Mungu una nguvu, basi itakapokuwa umejidhihirisha kwangu, sasa unipe na nguvu, mimi nitakutumikia. Haleluya. Haleluya. Wokovu ni kama mtoto, unaanza kidogo. Sasa siwezi kurudia yote, lakini nitakupitisha tu kwa sehemu. Baada ya kufanya maamuzi hayo, nikaanza kujifunza kuomba. Nilikuwa sijui mambo ya kufunga na kuomba. Nikaanza kujifunza kufunga na kuomba. Ilikuwa ni kwa wiki mara moja. Na maana kwa mwezi unaweza kufunga mara 4. Hivyo hivyo unaenda kwa mwezi, kwa mwezi, kwa mwezi, kwa mwezi. Mwisho unaweza ukafunga kwa mwezi hata mara Au mara ngapi na kadhalika kwa mwaka. Hivyo nikaendelea kuongeza kuongeza. Niliwaambia na wengine jana kwamba mwaka jana nilifunga maombi ya siku 200 ambayo niliyamaliza mwezi wa 9, lakini bado niliendelea mbele. Aya, nakupa tu mfano na kwingine huko nimepita. Lakini ni nini nilikuwa nimeanza sasa kuutafuta uso wa Mungu huko mwanzoni. Nilianza kabisa rasmi kwanza kuingia kwenye 2006. Yaani hapo ndipo nilipoanza kuzama sasa na kutafuta hii nguvu iweze kuonekana maishani mwangu. Haleluya. Ashukuriwe Mungu, alianza kujidhihirisha kwangu. Siku moja niko chumbani, niko jikoni nasonga ugali. Nasonga ugali, ule ugali ulipoiva tu nikasikia sauti nyuma yangu ikaniambia kwenda kusoma maandiko kwenye kitabu cha Biblia. Haleluya. Hapo ninasonga ugali ndio umeiva. Yaani ile sasa nataka kuweka kwenye hotpot ndio nikasemeshwa. Kwa hiyo nikaweka ugali kwenye hotpot haraka, nikakimbia chumbani kuangalia Biblia. Sasa nimepanic. Kufika kwenye Biblia napekua napekua kuangalia, kumbe nimepotea, sijafungua kwenyewe. Ikarudi kaniambia sio hapo, umekosea. Amen. Jamani, Mungu yupo. Anaweza kutembea na watu hata leo. Ni wewe tu, inategemeana umekaaje. Haleluya. Ukikaa vizuri, Mungu ni yeye yule. Amesema yeye ni niko ambaye niko. Kama vile alivyotembea na Musa zamani, anaweza kutembea na wewe kama utaamua kubadilika, kukubali nia yako ya ndani iweze kugeuzwa. Haleluya. Ugeuzwe na kuwa mtu mwingine. Huo ni mfano tu, mifano ipo mingi. Siku nyingine tena ikatokea, miaka ile nilikuwa nafanya kazi wodi ya wazazi, na wamama walikuwa wanazaa sana, wakisukuma wale na wakinyamwezi. Sasa niliamka asubuhi, mume wangu akanipa pesa kama 250,000, akaniambia hizi pesa upeleke benki. Nikapiga mahesabu, hizi pesa nikienda nazo kazini naweza nikazipoteza au nisizipoteze, lakini nikakosa muda wa kuzipeleka, maana ni vigumu sana kuacha mwanamke mwenzio analia halafu wewe uondoke uende benki. Kwa hiyo nilichoamua, nikadhamiria niende kwanza benki nikaweke zile pesa halafu ndio nije kazini. Hasa wakati najiandaa hapo, nimevaa uniform nyeupe hiyo nimevaa, nikafunga, si ilikuwa ni kanga au kitenge huku chini. Wakati nataka kutoka, sauti ikasema nami kwamba wakati unaenda kule uende na Biblia. Na nikapewa sharti ile Biblia nisiiweke kwenye mkoba. Jamani, ukitaka kutembea na Mungu hakikisha kweli umejitoa, kwa sababu vitu vingine vya kimungu haviendi kwa akili za kibinadamu. Sasa hebu jaribu kufikiria, huyu ni muuguzi amevaa uniform, ni asubuhi, ni masaa ya kazi, Anakwenda benki na ameshika Biblia. Hivi huyu mtu ni mzima kweli kwa akili za kibinadamu? Si kama mnanielewa vizuri eh? Yaani umevaa uniform halafu unaenda benki, una akili timamu, mtu mzima, halafu umeshika Biblia asubuhi, masaa ya kazi. Akili ya kawaida inakataa, lakini kwa sababu tayari wakati huo nilikuwa nimeshaanza kuelewa ni nani anayeniambia. Kimwili inasumbua, kwa akili za kibinadamu inasumbua. Na mimi ni mtu niliyesoma, yani ni mtu ambaye naweza kuhoji, lakini inabidi wakati mwingine uwe mpole. Nilikubali, nikatoka na Biblia yangu mkononi, kweli naenda benki na uniform asubuhi. Utakubali kutembea na mawazo ya Mungu? Uko tayari kutembea na mawazo ya Mungu? Hayaendi kwa akili za kibinadamu. Nilipofika benki, nilipokelewa kwa heshima sana. Haijawahi tokea tangu nimeanza kwenda ofisi za benki. Yaani utafikiri amekuja sijui mkuu gani. Wale maafande wanaolinda benki wakainuka, walikuwa wawili.
Benki zinafunguliwa saa 2:30. Mimi nilikuwa na wahi tu nikawake hela niende zangu wapi? Kazini. Sasa nikajikuta pale nimegota, lazima nikae, si ndio? Sasa nilipokaa hivi, mmoja akazunguka kwanza kuwaita wafanyakazi wengine waliokuwa nyuma ya benki. Jamani, njooni, njooni, leo ndio mwisho wa ubishi wetu. Alivyosema vile, moja kwa moja ndo nikajua, aha, kumbe dada karibu heshima zote ile ilikuwa ni nini? Biblia. Amen. Na moja kwa moja nikaelewa, aha, kumbe kulikuwa na ubishi hapa. Aha, ndio maana nimeambiwa nije na Biblia bila kuifunika. Ina maana ningeiweka kwenye mkoba wasingeiona. Si kama mnanielewa vizuri. Akili za Mungu sio kama za kibinadamu. Neno la Mungu linasema mawazo yake yako juu sana. Haleluya! Na njia zake sio njia zetu. Amen. Basi nikaketi pale, wale wafanyakazi wakajikusanya wote wakakaa mbele yangu. Mmoja alikuwa ni msemaji, ndipo akaniuliza mstari ambako kwenye Biblia siwezi kuukumbuka kwa sababu ni miaka mingi. Eti huu mstari upo? Nikamwambia ni kweli upo. Unaweza kutuonyesha? Kwa wakati ule sikuwa najua vizuri iko wapi, lakini nilimwamini Mungu aliyeniambia nenda na hii Biblia. Kwa hiyo nikiwa pale kwenye kiti nikaanza kupekua, kaanza kupekua, kupekua. Nilijua ni kati ya vitabu vya Injili, lakini ni kitabu kipi, ni sura kipi, sikumbuki. Wakati naendelea kuhangaika kupekua, moyoni nasema wewe Mungu ndio umeniambia nije na hii Biblia. Sasa tunakata tena mashati. Wewe ndio uliniambia nije na hii Biblia, na sasa unajua kabisa mimi huu mstari uliko sijui, wewe ndio unayejua. Sasa nionyeshe huu mstari uliko niweze kuwaonyesha. Hapo naomba kimoyomoyo, huku nafanya nini? Napekua. Ghafla sauti ikarudi tena, umepitiliza. Nikarudi nyuma karatasi moja, macho yangu yakagonga pale pale walipouliza ule mstari. Kwa hiyo nilichukua tu Biblia nikawapa wao wenyewe, wakawa wamesoma. Ubishi wao ukawa umefanya nini? Umeisha. Haleluya. Hiyo haikuwa ni akili ya kibinadamu. Nataka nikuonyeshe ni miongoni mwa vitu ambavyo Mungu aliweza kujidhihirisha katika maisha yangu, na hata nikafika mahali nikasalenda, nikasema ni kweli Mungu upo. Na kwa sababu sasa ni kweli upo, mimi nitakutumikia na unitie nguvu. Haleluya. Haleluya. Mwaka mwingine ikatokea kijana mmoja kutoka Malawi, wenzetu wenye upande wa pili, alikuwa ni mchawi. Yule kijana akadondoka kwenye uwanja wa polisi pale Nzega, kwa maelezo yake. Kwa hiyo akakamatwa akawekwa ndani kwa kosa la kuingia nchini bila kibali, kwa sababu nchi yetu haiamini mambo ya uchawi. Sasa yeye kama binadamu, nikawa nimekutana naye kazini, alikuwa akisimulia wagonjwa wengine jinsi gani nguvu za uchawi zinavyofanya kazi. Wakati naendelea kumsikiliza, mimi nikawa naumia, nikachukua hatua ya kuumba nguvu kuliko nguvu ya uchawi. Basi tuliendelea hivyo hivyo hivyo. Mwisho wa siku alipomaliza kesi yake akaja kuniaga kazini. Alipokuja kuniaga nikamkumbusha, nikamwambia lakini tuliongea habari za kumpokea Yesu na sasa mnaondoka, itakuwaje? Akafikiri sana, baadaye akasema basi nimekubali nimpokee huyu Yesu. Nimechoka na mateso haya. Hapa unaponiona dada, ninalala chini, siruhusiwi kulala kitandani na ninalalia kaniki. Kwa hiyo mniombee tu. Lakini sasa kuna shida moja. Kaambia kuna shida gani? Akaniambia nina majini 12. Nikamwambia haya majini 12 sio tatizo. Tutamwomba Mungu, majini yatatoka na Yesu ataingia atakaa ndani yako. Haleluya! Nikawa nimemchukua yule kijana tukaenda naye mpaka kanisani. Tulipofika kanisani haikuwa siku ya ibada. Kwa hiyo kanisa lilikuwa wazi, hakukuwa na mtu.
Nikamuingiza ndani, nikamweka kwenye benchi pembeni tu kabisa kule. Wakati nimemweka pale, wazo likaja niende nikachukue Biblia kwa mama mchungaji. Kwa miaka ile sikuwa natembea na Biblia kazini. Wazo lingine likaja nikamwombe hata kitenge nifunge, maana nilikuwa nimetoka tu kazini moja kwa moja kanisani. Unaona hiyo picha? Lakini jamani, akili za kibinadamu na Mungu ukitaka kuzilazimisha ziende pamoja, wakati mwingine haziendani, utatembea mwenyewe. Na wakati naendelea kuhangaika na Biblia nipate na kitenge, wazo lingine likaja, wewe ni mwanamke, usimwombee yule kijana mkiwa wawili tu, inaweza ikakuharibia ushuhuda. Kwa ikabidi nitafute mtu wa kunisaidia mwingine ili tuwe watatu. Kwa bahati nzuri nikamkuta kijana mmoja ambaye alikuwa anafanya mazoezi ya muziki, basi akawa amekubali kwamba na yeye anakuja. Lakini nilipoingia ndani nikamkuta yule kijana wa kichawi kule nilikomwacha amekaa, ameshavutwa mpaka mbele ya madhabahu kama hapa. Majini yameshapanda, yanafanya nini? Yanafurukuta. Sasa unaweza ukajiuliza kwa akili za kawaida, hakukuwa na mtu yoyote mle ndani. Ni nani aliyemvuta kutoka kule nilikomwacha akamleta mpaka kwenye mbele ya madhabahu kuanza kusujudu na kufurukuta? Na kwa nini alimleta mbele ya madhabahu asimpeleke nyuma au kwingine kokote? Si kama unaipata hiyo picha. Ni fundisho ya kwamba kila goti siku ya mwisho litapigwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nikajua hii ni nguvu ya Mungu ambayo imemtoa kule na mpaka kumleta wapi? Mbele ya madhabahu. Kwa nilipofika hakukuwa tena na muda wa kuanza kusoma neno. Ilikuwa ni kazi ya kukemea, kukemea, kukemea. Wakati tunaendelea kuhangaika kukemea, tena nikasikia naambiwa kwamba mvue kiatu. Kumvua kiatu, kumbe ndani kulikuwa na hirizi. Unaona? Kuja kutoa kiatu na ile hirizi yake, kuja kuanza kukemea, majini yakaondoka.
Amen.
Haleluya! Hiyo sio akili ya kibinadamu. Na kuonyesha, yani ni baadhi ya vitu, siwezi kukuambia vyote kwa sababu sasa miaka nayo imekuwa ni mingi na shuhuda nazo ni nyingi, yani ni nyingi. Kwa ninaposema Mungu yupo, yani naongea kitu ambacho ninajua. Na ninaposema kwa habari ya mbingu ipo, ninaongea kitu ambacho nina uhakika nacho zaidi ya kanuni ya kusongea ugali. Amen.
Amen.
Si ugali una kanuni?
Amen.
Ugali una kanuni. Weka yaweke maji alafu utie unga. Ule utakuwa ugali kweli?
Hapana.
Hamna. Kwa hiyo na safari ya mbinguni ina kanuni. Usipofuata kanuni unachemka. Lazima kufuata kanuni. Lazima kufuata kanuni. Nimezungumzia, nimesoma pia chuo cha Mzumbe pale. Nataka nizungumzie tukio moja. Wakati hili tukio linatokea, nilikuwa nakaa jengo moja la Mkwawa, kama kuna mtu amesoma kule. Siku moja ikatokea, ilikuwa ni Ijumaa, nikapanga kesho asubuhi mapema nitaamka ili kwamba nifanye usafi wa nguo nipate muda mzuri wa kwenda library kusoma. Na ndivyo nilivyofanya. Alfajiri sana, nadhani kwenye saa 11 hivi labda na nusu, niliamka nikachukua nguo naenda kufua bafuni. Nilikuwa nakaa na mabinti wawili. Wale mabinti wakaniambia niwawekee simu zao kwenye chaji. Nikachukua na ya kwangu smartphone hizo, nikaweka kwenye chaji, nikaondoka nikaenda kufua. Nikiwa kule bafuni ninafua, nikasikia sauti kaniambia rudi chumbani. Ya kwanza, rudi chumbani. Rudi chumbani kufanya nini? Ikarudi tena safari ya pili, rudi chumbani. Ninahoji moyoni, hivi narudi kufanya nini? Mbona nguo nimeshachukua zote? Ikarudi safari ya tatu, usipoenda kitakachotokea usilalamike. Niliposikia vile ndo nikainuka nikaenda chumbani. Nilipofika chumbani nikakuta binti ambaye hatuishi naye pale amesimama karibu na ile meza niliyoweka simu. Nikamuuliza, kulikoni, una shida gani? Akasema namtafuta Mariamu humu ndani.
Mimi nikamwambia hiki chumba hakina mali yangu, nikamtajia majina ya wale mabinti waliokuwa wamelala pale kitandani. Lengo langu ni nini? Aondoke, ananivurugia ratiba, mimi niendelee na shughuli zangu. Yule binti alivyotoka tu, macho yangu yakapiga kuangalia pale mezani. Kumbe yule binti alikuwa ni mwizi. Zile simu nilizoacha kwenye chaji alikuwa amesha disconnect na ameshazibebanisha. Ina maana ningechelewa tu, zile simu zote zilikuwa zinafanya nini? Zinaondoka. Yaani huwa nasema kama Mungu aliweza kulinda simu ya kwangu, yaani nikifika hapo siogopi chochote. Haleluya. Yaani huwa nikikumbuka hilo siogopi chochote, uwe na ndevu hauna, kwa sababu ninajua maisha yangu Mungu anayajua. Kama aliweza kulinda simu, anashindwaje kunilinda mimi? Eti hata akili tu za kibinadamu ukifikiria, eh? Yaani hata kama mengine yanaweza yakanikuta, basi Mungu atakuwa ameyaruhusu tu kama sehemu ya kujifunza, lakini sio kwa nia ya kuniangamiza, si ndio? Basi baada ya kuona lile tukio pale, ndio maana niliambiwa rudi chumbani. Hivi unataka upendo mwingine zaidi ya huo wa Mungu? Hivi unataka nini eti jamani? Hamuoni kwamba Mungu anatupenda kuliko tunavyofikiria? Kulinda simu kweli. Basi nikawasemesha wale watoto wa kike, nikamwambia jamani, mmemwona huyu aliyekuwa hapa eh? Mmoja akasema niliona mtu lakini mausingizi sasa. Nikawa najiuliza tu, mama tangu lini ameanza kuvaa suruali? Yule binti alikuwa amevaa suruali. Sasa je, nani amedisconnect hizi simu? Akasema oh, sio mimi, sio mimi. Nikamwambia sasa huyu binti aliyekuwepo hapa alikuwa ni mwizi, hebu amkeni, tunaweza tukamkamata. Kwa hiyo wakaamka wote wawili, mmoja akashuka chini ya gorofa, mwingine akapanda juu. Walimkamata yule binti. Hiyo ni saa 12 sina madakika mangapi, tayari ameshaiba simu 9 smartphone. Mtoto wa kike mwaka wa 3 anamaliza degree. Hebu fikiria kama sio Mungu, ina maana na zile za kwetu zilikuwa zimefanya nini? Zimeondoka. Jumla ngapi? 12. Saa ngapi? Saa 12. Na nani ajuae, pengine angeendeleza nini zoezi, hatujui, kwa sababu ilikuwa ni weekend, wengine wanachelewa kuamka. Si kama unajifunza chochote. Nataka tu niseme Mungu yupo, na kama Mungu kweli yupo, basi na mbingu nayo ni kweli ipo. Kwa hiyo usicheze na wokovu. Wokovu ni kitu cha thamani, kishika vizuri mpaka dakika ya mwisho. Ukikaa vizuri na Mungu utatembea naye, utatengeneza mahusiano vizuri na Mungu. Atakwambia siri nyingi hata kuliko zile ambazo wewe mwenyewe hujijui. Atakufunulia hata yale usiyoyajua kwenye nia yako ya ndani, kama utakubali kutembea na kanuni. Haleluya. Kwa yule binti akawa amekamatwa. Baada ya kukamatwa, wakaenda kumpekua na kule alikokuwa amefikia. Kumbe alikuwa ameiba na laptop pia ameficha kule. Wakapata neema hiyo kwa maisha yangu, wale waliokuwa wameibiwa wakarudishiwa vitu vyao. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni kweli Mungu yupo. Yako na mengine nimesema siwezi kuyasema yote. Kwa hiyo ninaposema habari ya Mungu yupo, nataka nikwambie pia ni kweli mbingu ipo. Kweli mbingu ipo, ndugu zanguni. Lakini chochote kilicho kinyonge hakitaingia katika mji ule. Tunahitaji nguvu za rohoni, tunahitaji kujazwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, maana ni kwa nguvu hiyo tu tunaweza kurithi uzima wa milele. Niliwasimulia wengine. Mwaka mmoja alinitokea Bwana Yesu katika ndoto, katika maono, akanishika mkono akaanza kunipa maelekezo. Ile kunishika tu mkono, alikuwa anaongea, mimi nacheka tu. Kwa nini nacheka? Nilikuwa nasikia raha ambayo haina maelezo yake. Shetani anadanganya watu kufanya uzinzi eti ni starehe, Mbingu ipo. Ni kweli mbingu ipo, lakini nataka niwaambie hizi ni nyakati za mwisho. Nataka niwaambie habari hii kabla sijatoka kwenye hii madhabahu, ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Tunamsubiri Kristo kurudi. Tunamsubiri Kristo kurudi kuchukua kanisa. Tunamsubiri wakati wowote aweze kurudi. Sijui kama akirudi wewe atakukuta katika hali gani. Ninakumbuka wakati fulani, sikumbuki mwaka vizuri, lakini ni hivi tu karibuni, nikachukuliwa katika roho. Mwingine atanielewa, mwingine anaweza asinielewe. Nikatoka nikalala, ilikuwa kwenye usingizi mzito ambao siwezi kuuzungumza. Wakati ninatoka kutembea sasa katika ule ulimwengu mwingine, mbele nikaona ni kama watu wamevaa nguo nyeupe wana kikao, kumbe mbinguni wanakaa pia vikao. Si kama mnajua hilo. Nikaona sauti ilikuwa ikitoka juu inamlenga mtu. Wakati natembea sasa naharakisha ili nikasikie yule anapewa maelekezo gani. Pasipo kujua kumbe yale maelekezo yalikuwa yananihusu mimi. Ile sauti ikaja kwangu ikaniambia, tell them the time is over. Maana yake waambie muda umekwisha. Ndugu zanguni, muda umekwisha. Lazima haya niyaseme, kwa sababu nisipoyasema mimi nitadaiwa. Na mimi nimeagizwa niwaambie wote, the time is over. Jesus is coming. Hallelujah. Jesus is coming soon. Tunaona vita vinaendelea kule Israeli. Tunaona matukio ya mafuriko na adha mbalimbali. Yesu Kristo anarudi. Wakati wengine wanahangaika kutafuta mali na hivi na hivi, tafuta na wewe ndio, lakini akili mkichwa, kumbuka the time is over.
Amen.
The time is over. Ni wakati wa kutengeneza yale yaliyobaki. Ni wakati wa kurekebisha yale yaliyobaki. Ni wakati wa kuongeza viwango vya imani. Ni wakati wa kuongeza utakatifu. Kwa sababu kipimo walichopimiwa wale waliolala waliotangulia ndicho kipimo na sisi tutapimiwa. Kile kiwango walichopimiwa wao cha utakatifu, sio kwamba wewe utahurumiwa. Wakati mwingine Wakristo tumezoea kuomba, tunasema Mungu tusamehe, tusamehe yale tunayoyajua, utusamehe na yale tusiyoyajua. Ni sahihi ndiyo kuomba hivyo, lakini nakushauri kwa huruma za Mwenyezi Mungu ukumbuke kumwambia Mungu yale ambayo siyajui, ukayafunue niyajue, kwa sababu usipojua umetoka kuomba hapa, ukitoka utarudia. Sasa ukirudia, aidha ukaondoka au Yesu akarudi, si umebaki. Tunamhitaji Mungu. Haleluya, haleluya. Mji ule, taa yake ni mwana kondoo. Mji ule wale wavivu wavivu wote hawawezi kuingia. Kinaingia kile chenye nguvu. Nguvu sio za kusongea ugali, nguvu sio za kupigia watu, nguvu sio za kula nyama au pilau. Ni nguvu za Roho Mtakatifu, ni nguvu zinazotoka katika maombi. Hizo ndizo nguvu zinaweza kukuwezesha kumshinda yule mwovu na hatimaye ukaweza kuingia katika mji ule. Haleluya! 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 Itakuwa ni huzuni sana. Ni huzuni sana kama utakosa siku ile. Itakuwa ni huzuni sana kama utakosa siku ile. Itakuwa ni huzuni sana kama hutafika katika ule mji, maana sadaka zako zote zitakuwa zimepotea. Ule muda wako wa ibada wote utakuwa Utakuwa wapi siku hiyo? Kiwango chako cha wokovu kimefika wapi? Kiwango chako cha wokovu, Yesu akirudi leo, unafikiria umeshafikisha viwango? Ile imani ambayo unasema unayo ni kweli imekamilika? Zile kanuni ambazo unatakiwa kuzifuata ni kweli unazifuata kiuhakika? Au bado kuna vitu vingine wewe unaviita vidogo vidogo? Usiruhusu hivyo vidogo vidogo, hivyo vidogo vidogo viweze kukukwamisha. Iko balaa kule mbele. Kesho nitazungumza jinsi jehanamu ilivyo. Mbingu ni sehemu nzuri sana, kuna raha ndugu zanguni. Nami niko napiga mbio nifike kule, niko najinyima na kuacha vingine vyote, lakini nihakikishe nimefika kwenye ule mji, maana ni aheri nisingalizaliwa, ni aheri nisingeingia kwenye tumbo la mama yangu, ni aheri labda ningetoka na kufia kwenye mlango wa kizazi kile, ni aheri ingekuwa hivyo, lakini maadamu nimetoka, ni ole wangu kama nisipolishika neno la Mungu. Nasema ni ole wako kama usipolishika neno la Mungu. Lakini neema ya Mungu bado ipo juu yetu leo, ukayakamilisha yale yaliyosalia. Naomba tusimame.